Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu mtazamaji. Napenda kumshukuru Mungu siku ya leo ameweza kuniwezesha kuweza kuamka salama kabisa. Jina lake litukuzwe milele. Nilipenda leo niweze kuongelea swala la waimbaji binafsi wa nyimbo za Injili kwa sasa. Hawa waimbaji wa nyimbo za Injili walianzishwa uimbaji wa kibiashara baada ya watumishi wengi kuondoka na kuanza kufanya huduma zao binafsi. Ndipo uimbaji wa kipesa ulipoanza. Sasa swala la mwimbaji Christina Shusho kuweza kuchangamana na wasanii wa nyimbo za kiulimwengu na kuweza kusema kwamba niliolewa na mume wangu, lakini kipindi nilichoolewa sikuamua mimi bali nililazimishwa. Lakini vile vile akitoa wimbo wa ndoa kuwapa elimu watu ndoa, na lakini yeye mwenyewe ameharibu kile alichoweza kukiimba. Kinachoendelea kwa Christina Shusho ni kipi? Shida tulio nao kwamba watumishi wengi wa Mungu macho ya roho hayapo, na ndio kwa sababu hawawezi kuona kinachoendelea kwa Christina Shusho ni kipi. Ninaposoma kitabu cha Yohana sura ya 15:14 inasema kwamba mkinipenda na kuzishika amri zangu, nami nitawapa msaidizi mwingine ambaye ulimwengu hauwezi kumwona, lakini nyinyi mnamjua kwa sababu anakaa ndani yenu. Roho Mtakatifu ni spirit inayomfanya mtumishi aone kila kinachoendelea katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa kimwili. Kwa hiyo swala linaloendelea kwa mwimbaji Christina Shusho sio swala la kawaida kwa macho ya kiroho. Ni swala ambalo nyuma yake kuna kitu kikubwa sana. Kwa sababu haiwezekani mwanamke akamkataa tu mume wake hivi hivi alafu akasema nataka tu nimtumikie Mungu, sitaki kuwa na mume. Sio kweli, huo ni uongo. Kinachoendelea kwa huyo mwimbaji, kwanza ameishaingiwa na tamaa ya umaarufu. Anahitaji apate umaarufu, anahitaji apate fedha, na hiyo ndiyo tamaa inayomfanya amtenge mume wake na aanze kuchangamana na wasanii ambao wapo na nguvu zingine nyuma yake. Swala la Christina Shusho. Christina Shusho ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba tayari ama ndo anaanza mchakato wa kuingia katika mamlaka ya ulimwengu mwingine, lakini watu hili hawalioni. Lakini hayo ni maandalizi ya kuingia kwenye ulimwengu mwingine. Kwa hiyo anaanza kujizoesha taratibu taratibu taratibu, kwa sababu unapoanza kuingia kwenye ulimwengu mwingine huwezi kuingia kiharaka, utapelekwa taratibu, alafu ndo utakuwa kamili. Lakini nataka nimshauri Christina Shusho, tamaa ya ustaa, tamaa ya umaarufu haitokusaidia endapo Kristo akija leo na ukajikuta katika kundi la yule mwovu, utasaulika milele na milele. Acha kujiunga kwenye makundi ya kipepo. Acha kujiingiza kwenye makundi ya kipepo ambayo yatakupa hasara sana. Watu wenyewe waliopo huko wanahitaji kutoka, lakini wanashindwa. Sasa wewe ndo unataka kwenda huko. Okay, nenda, Lakini ipo siku utajuta na kujua kwamba ulitaka umaarufu, itakukosti. Hapa watumishi wengi niwaambie, kinachoendelea kwa mwimbaji Christina Shusho nyuma ya pazia ni mamlaka ya adui Shetani. Christina anataka awe maarufu sana, awe na pesa naye sana, ndo kitu kinachomvutia na ndo maana ameweza kutengana na mume wake, kwa sababu ukishakuwa kwenye mamlaka nyingine, masharti yanakufanya usiwe na mume au usiwe na mke. Hiyo ndo masharti. Kwa hiyo si kwamba amejitenga na mume bure, ni masharti yanamlazimisha awe peke yake. Nitakuja kueleza siri nyingine, niishie hapa.